Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na Harmonize na Poshy Queen. Bwana, mapenzi yao yanazidi kuwa moto to the maximum. Nikisema nakuwa moto to the maximum namaanisha kwamba yanazidi kuwa moto kadri ya siku zinavyozidi kwenda, yani kupitiliza. Sasa issue ya mapenzi yao bwana ni jambo ambalo limekuwa likiwafanya watu wengi sana wajisikie kama vile mayatima wa mapenzi, kutokana na kwamba hawa bwana wamekuwa wakionyeshana mapenzi kupitiliza, kwa sababu kama hivi karibuni tuliona Harmonize amefikia hatua mpaka ya kumsuka mpenzi wake Poshy. Yani sio jambo dogo mwanaume kutulia na kuanza kusuka nywele. Nywele karibuni 7 hivi kichwani. Alimsuka Poshy nywele 7 kama sikosei. Umeona bwana, na ni jambo ambalo limewafanya, ile ilikuwa ni moja kati ya video ambazo zilienda viral huko mitandaoni na watu wengi sana wakionyesha kwamba jinsi gani ambavyo wanapenda hawa watu wanavyopendana au mapenzi ambayo Harmonize anamuonyesha Poshy, watu wengi sana walikuwa wanavutiwa nayo. Lakini ukiachana na hilo, pia vile vile kitu kingine ambacho tumenotice bwana ni kwamba Harmonize bwana sio kwamba ameishia pale, ameendelea kufanya, anafanyaga vitu hivyo mara kwa mara, anamuimbia Poshy. Of course hamna nyimbo ambayo imeisha toka official kumuhusu Poshy kama the way ambavyo Kajala ilivyokuwa, maana Kajala bwana ana nyimbo 3 zote ameimbiwa na Harmonize, sio kitu kidogo. Lakini kwa upande wa Poshy Queen bwana hajaimbiwa nyimbo hata moja, lakini kuna siku alishawahi kuimba nyimbo ambayo alikuwa ameitunga kwa ajili ya Poshy. Lakini ukiachana hayo yote, tunataka tuzungumze kitu ambacho amekifanya leo Konde, ni kwamba Konde bwana amemsindikiza Poshy, anamsindikiza Poshy mpaka chooni. Umeona bwana, yani Poshy Queen anasindikizwa na Harmonize mpaka chooni. Yani sio jambo dogo, hii inaonyesha jinsi gani ambavyo jamaa anavyompenda sana Poshy. Lakini pia vile vile ni kwamba Harmonize ameonyesha jinsi gani ambavyo ukiachana tu na kwamba yani anampenda Poshy, hii pia kuna watu pia wameona kama vile Harmonize hajiamini. Yani hajiamini kwamba Poshy anaweza akaenda chooni na asifanye vitu vingine. Yani maybe watu wameona kwamba pengine watu wameona kwamba kuna uwezekano kwamba Harmonize bwana anafanya haya yote mpaka kumpeleka Poshy chooni kwa sababu hana imani, anahisi kwamba maybe anaweza akamuaga kwamba anaenda chooni, kumbe haendi chooni, anaenda kufanya vitu vingine au anaenda kuongea na simu na nini, ndio vitu watu wameelewa hivyo. Kwa hiyo ni video ambayo imekuwa kama vile ina controversy kwa namna moja au nyingine, au imekuwa double edged sword, yani kwamba watu wamekuwa na maana tofauti tofauti. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini nataka hapa niangalie, lakini sio tu kwamba na hii issue ni kwamba Harmonize ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameposti video akiwa anamsindikiza Poshy chooni, alafu akaweka pale ujumbe kuhusiana na kitu ambacho anachokifanya, ambapo katika hii video ni kweli kabisa imeonyesha kwamba alikuwa kweli anamsindikiza Poshy, akaingia choo cha wanawake, Harmonize akaenda kunyosha choo cha wanaume. So akaandika hapa chini katika hii video, akaandika caption hapa, ambayo caption hii bwana inasomeka kwamba the most beautiful girl I have ever seen in this world, akiwa anamaanisha kwamba mwanamke mzuri zaidi ambaye nimeshawahi kumuona hapa duniani. Yani kwamba Poshy bwana ndiye mwanamke mzuri zaidi ambaye hajawahi kutokea duniani, ambayo yeye amewahi kuona. Lakini pia vile vile hakuishia hapo, Harmonize akaendelea kusema kwamba kumsindikiza chooni ni swala la kawaida sana. Simuamini, sijiamini. Alafu akaweka pale emoji za kucheka, akiwa anamaanisha kwamba yani Harmonize yeye hamuamini Poshy, ndio maana anamsindikiza mpaka chooni, na yeye mwenyewe pia vile vile hajiamini. Kwa hiyo ameandika hivyo. Kwa hiyo kama watu wakiona kwamba labda Harmonize anamsindikiza mpenzi wake mpaka chooni kwa vile labda hajiamini, yeye amekubali kwamba of course whatever, hajiamini, poa. Lakini pia vile vile kama watu wakiona kwamba vile labda Poshy hamuamini, yani kwamba Harmonize hamuamini Poshy, ni sawa pia kwake. So hiyo ndo issue ambayo imetokea, na kuna page nyingi tu zimeripoti kuhusiana na hii issue. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba umeshawahi kuwa kwenye mahusiano na mwanamke mzuri mpaka ukapoteza kujiamini? Kama kweli unamiliki kiasi cha kumsindikiza mpaka chooni? Ndiyo kwa Konde Boy. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story ameweka video. Ameweka video akimsindikiza msalani mpenzi wake Poshy Queen, huku akiambatanisha na maneno ya kusema kwamba sijawahi kuona mwanamke mzuri kama wewe duniani, swala la kukusindikiza msalani ni la kawaida, siamini, simuamini, sijiamini. Je, kwenye mahusiano yako yameshawahi kufikia level hiyo au tukuache kidogo? So kuna page imekuja kuandika hivyo.
Na hapa kuna comment za wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Timbwili Mandi anasema bwana Dala, anasema kwamba sasa POSHY ana uzuri gani? Labda hilo kalio tu. Kwa mtu mwingine amesema, kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana huyu naye chefu bwana, mimi ni mzuri kuliko POSHY, sema kalio tu ndo nimekosa. Kuna bidada amekuja kucomment hivyo. Kwa mnasema da, huyu jamaa bwana nilimbukeni kweli wa mapenzi. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Bibi Mshepu ameandika kwamba sasa sisi tufanyaje? Umeona bwana. Kwa hiyo kuna wadau hapa inaonyesha kwamba wana makasiriko. Yani kwa lugha nyepesi kabisa tunaweza kusema hivyo kwamba kuna watu hapa bwana, hiki kitendo cha Harmonize kuzungumza hayo aliyozungumza na kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, kuna watu bwana kama vile wana makasiriko na hayo maneno ambayo Konde ameyaweka. Lakini comment ni nyingi. Comment ni nyingi kweli kweli. Kuna mdau mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, mchumba bora kwa ajili ya maisha yako huenda ukampata kwenye jukwaa letu. Kuna mtu ameandika hivyo. Okay, huyu nadhani amekuja ku promote business yake. Unasema bwana, na kweli kabisa asimuamini, maana tayari we zombie anamkwala muda wowote, maana siku hizi hana dem. Kwa kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba Harmonize kweli kabisa hatakiwi kabisa kumwamini POSHY, kwa sababu Diamond anaweza akamchukua huyu demo muda wowote, kwa sababu sasa hivi Diamond yuko single, ameachana na Zuchu. Lakini ukiachana na hilo pia kuna tetesi ambazo Zuchu alivujisha hizo habari kwamba Diamond alikuwa akitongozwa na POSHY. Yaani kuna habari ambazo Zuchu, wakati Zuchu anachambana na Harmonize bwana, Zuchu aliandika kwamba wakati yeye Harmonize yuko busy mitandaoni, ni kwamba huyu POSHY bwana alikuwa busy kumtongoza Diamond Platnumz. Umeona bwana, ambapo ni habari ambayo kidogo imewashtua watu wengi, lakini sio tu kuwashtua watu wengi, ni habari ambayo kama vile wameona watu wengi sana wameona kama vile ni fedhea kutoka kwa POSHY kwenda kwa Harmonize, kwamba imekuwaje tena anaenda kumtongoza tena Diamond wakati unafahamu kabisa kwamba kuna vita baridi ambayo inaendelea kati ya hawa wawili. Umeona? Na Zuchu ndo alikuja kutoboa hiyo siri. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo kuna watu wameona kwamba maybe kutokana na hiyo issue ndo imepelekea Harmonize kuwa very close na POSHY kiasi hiki cha kumsindikiza mpaka chooni, kwa sababu hili sio jambo dogo bwana. Mtu bwana anamsindikiza mpenzi wako mpaka toilet, sio jambo dogo. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Je, hii issue unaizungumziaje? Unaona kwamba ni mahaba kati ya Harmonize na POSHY Queen, au unaona kwamba kuna possibility labda kweli Harmonize hajiamini au Harmonize hamuamini POSHY, au ni drama tu za kutrend huko mitandaoni? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.